Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, waheshimiwa mapadre, ndugu zangu watawa, waumini wote na mheshimiwa ni katibu sikuwa na taarifa mapema, kwa hiyo ndio sababu jina limenitoka. Yule mheshimiwa ambaye amekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya na ndugu zangu wote, tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waumini wote mliofika siku hii ya leo kwa ajili ya kusali na kumwombea mwenzetu John Pombe Magufuli, kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili roho yake ipokelewe huko mbinguni. Nawashukuru sana, asanteni sana. Mapadre na waumini, ni mara ya tatu sasa wakinifuata na kuniomba tufanye ibada hii ya misa takatifu. Niliona ni heshima kwa imani yetu, kwa sababu tunajikumbusha juu ya wajibu mkubwa ya kuwaombea wenzetu ambao wametangulia kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomwombea mmoja, tunawaombea na wengine wote, kwa sababu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tunafanywa kuwa ni familia. Na Baba Askofu ametuelezea, ametutolea simulizi la makanisa matatu. Sisi ni familia ya Mwenyezi Mungu tulioko safarini, wale wanaosafishwa toharani na wale waliofika kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe mapadri na waumini mlipofika, sikutegemea kwamba pengine tutakuwa wengi hivi. Sikutegemea pia kutakuwa na baadhi ya viongozi labda kutoka sehemu mbalimbali. Nilijua pengine ni sisi tu. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu, na hivyo nasimama hapa kuwashukuru sana na kuwashukuru sana kwa sababu tumeungana pamoja nasi katika kumuombea na kumkumbuka marehemu John Pombe Magufuli. Ndugu zangu, tumeelezwa mengi kuhusu Rais Magufuli. Mimi namchukulia kama ni chombo cha Mwenyezi Mungu kilichoibuka, lakini kikaibuliwa na Mwenyezi Mungu na kikakalishwa Tanzania nyakati ambapo kweli tulikuwa tumevurugikiwa. Rushwa kwa wingi, ukosefu wa maadili ulikuwa unaibukia kwa nguvu, mwingine unasababishwa na wenzetu wa nje huko, lakini na mwingine ni kwa sababu ya tamaa zetu sisi. Mtu anataka kujitajirisha bila kuwafikiria wengine. Akaibuliwa na Mwenyezi Mungu kuja kukemea haya, kuja kuleta mabadiliko. Akawa kama lile jiwe kuu la pembeni. Jiwe kuu la pembeni, jiwe walilolikataa waashi. Waashi sasa si ni sisi, sivyo? Alipoibuka tukaanza kupiga kelele, wengine kukejeli. Wanasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kuna wengine wenzetu wa pembeni huko, unaona aliibukia huyo mtu wa Malawi anaandika kuhusu Magufuli. Baba Sanga hapa amemsema mtu kutoka Kenya akazungumza kuhusu Magufuli. Lakini tunaenda hata nchi za nje, waliokuwa wanapiga kelele kwa sababu wenzao waliokuwa wanahusika na madini pengine wamezuiwa kufanya kitu fulani, wakaanza kulalamika huko.
Leo tunapokutana nao wanasema kweli mmepoteza mtu. Amekubalika huko, amekuwa kweli jiwe walilolikataa waashi linakuwa ni jiwe kuu la pembeni. Lakini na sisi wa Tanzania tusikubali, ni jiwe letu hilo, ni mtu wetu huyo. Ameondoka, lakini amegusa mioyo yetu na ametufundisha. Na nyie ambao mna fursa, nyie watoto, nyie vijana, nyie ambao mna nafasi ya kujifunza, kuiga na kuyafanya hayo mema yawe sehemu ya maisha yenu kabisa, mambo hayo lazima mtembee nayo ili mje kuwa msaada kwa Watanzania. Alikuwa ni chombo cha Mwenyezi Mungu kilichowekwa kati ya uovu mkubwa, kikaja kufundisha na kuleta uadilifu ili tuadilike, tuendeleze nchi yetu. Lazima kweli tujifunze kuwa waadilifu. Mtu anayehangaikia wengine alikuwa na sababu gani kupambana kiasi hivyo? Anachoka, anahangaika, anachukiwa, ili sisi wenyewe tuweze kupata maendeleo. Ni kwa sababu aliamini katika sadaka na hata aliamini katika kufa mashahidi kwa faida ya taifa lote, lakini kwa faida ya maisha yajayo. Hivyo basi sisi tujifunze kweli, tujifunze kutoka kwake. Huyo alikuwa ni mtu wa pekee. Alivyotufundisha hivyo na alivyotuchukulia Watanzania, walikuwepo wale waliohangaika, waliokasirika. Ajabu ni wachache, lakini walikuwa na nguvu. Ndugu zangu, ni nyakati hizi za leo ambapo uovu unaweza ukawa na nguvu, na ukitaka kupambana na uovu jaribu. Yeye alijaribu. Ukitaka kujipima kifua, ukitaka kujipima nguvu, jaribu kupambana na uovu. Jitu linajua kuiba, linajenga hata maorofa, sijui maorofa kiasi gani huko, ana magari sijui, alafu uanze kupambana naye, umfanye asiwe na hivyo vyote hivyo ambavyo anavipata, atakuchukia na anaweza hata akakupotezea maisha. Lakini yeye alijaribu. Na sisi ndugu zangu tunaitwa kujaribu kupambana na dhambi, kupambana na uovu, ili tuweze kutenda haki kwa Mwenyezi Mungu, tuweze kuwatendea haki hata wale watu ambao wanatuzunguka na wakati mwingine wanatutegemea. Tumwombee mwenzetu Mwenyezi Mungu kwa hayo machache tuliyoyaona. Yeye alichokifanya ni ishara kubwa, na yeye atabaki kuwa ishara ya uadilifu katika nchi hii. Waliomchukia bila shaka naamini ni wachache, lakini nasema uovu una nguvu. Wachache hao walipiga kelele, wakapiga kelele, na sisi tulio wengi tukanywea, tukanyamaza. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, anatujaza neema, nchi yetu inaendelea na anaendelea kuibariki. Tusali kwa ajili ya nchi yetu na mwenzetu huko aliko, Ataendelea kutuombea na kuiombea nchi hii. Nawashukuru sana mliofika na kushukuru Mama Magufuli na wote ambao wameungana pamoja na sisi. Sisi tunakutana kwa ajili ya kusali, ndugu zangu. Hatuna jambo jingine, ni kusali, ni kuomba. Tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu. Kama wiki tatu zilizopita nafikiri niliwapelekea barua kwa ajili ya kuombea roho ya Rais mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Jinsi tulivyofanya, lazima tuendelee kuombea ili mema mengi, fadhila nyingi walizotuachia watangulizi wetu. Na kwa namna hiyo, kwa siku ya leo, hayo mema na mazuri aliyoyaacha Magufuli, hayo yabaki kwenu nyie vijana wetu. Mtashawishika ili mpate vingi, mtashawishika ili mpate vyeo, mtashawishika mharibiwe na hao wanaokuja kuuza maupumbavu ya siku hizi, lakini msimame imara, msimame imara, mbaki kuwa waadilifu, mfae jamii ya Watanzania, na mbele ya Mwenyezi Mungu muwe na thamani. Mimi naamini mwizi, mhalifu anaelewa kabisa kwamba yeye ni mwizi. Sidhani kama kuna mtu huwa haelewi. Hivi kweli unaweza ukaiba bila kujua kwamba naiba? Unaweza ukaiba bila kujua kabisa kwamba natenda dhambi? Hamna. Na ndio sababu tunaambiwa kwenda mbinguni au kwenda motoni huwa tunaenda tumepanga, tumechagua. Mwenzetu na yeye kuwatumikia Watanzania usiku na mchana anahangaika kwa ajili ya Watanzania, alikuwa amepanga, alikuwa ameamua. Na hata waliokuwa wanampinga na wao walikuwa wamepanga kabisa na wameamua. Sasa kila mmoja anachagua. Tuchague ndugu zangu lililo bora, nalo ni kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuishi uadilifu tungali tukiwa hapa ulimwenguni, ili tuweze kuwa na thamani huko mbinguni. Nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.